Tulikuwa tukienda kule tunafundishwa, mama pia alifundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Aliniambia Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Alikuwa akinifundisha hayo, lakini baadaye na mimi niliposoma Biblia nikagundua ni kweli alichokuwa anatufundisha mama. Yule mama ametufundisha sana zamani. Na mama kwa wema nimegundua mimi ni kama kaka wa wachungaji wengi walioko huku sasa.
Yes, sana. Mama wachungaji, mama wachungaji. Ni mama wa wachungaji.
Ni mama wa wachungaji wengi sasa waliopo huku. Waliopo huku wengi wamenikuta kwenye hii huduma. Niwasalimie. Mimi sijawahi kufika mahali hapa. Na moja kati ya makanisa ambayo sijakanyaga ni hapa.
Yes.
Ni kweli mama, je, kuonana nikiwa hata leo nimekufahamu vizuri. Na mchungaji aliniaga wiki ngapi zimepita, akaniambia tunaenda Mwanjelwa. Yeye alikuwepo hapa kwenye maombi.
Na waliwahi.
Na wengine waliwahi Waigurusia, waliniambia tunaenda Mwanjelwa, tunaenda kwenye huduma.
Waliwahi
Mimi sijawahi kufika, ni mara ya kwanza. Nimezunguka makanisa mengi ya hapa, lakini hapa nilikuwa na deni napo. Lakini namshukuru Mungu leo nimefika, nimewaona watu wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa huduma ambayo mnafanya. Lakini hata tukisalimiana, tusipofundishana ama tusipoongea neno la Mungu, salamu zetu kama watumishi wa Mungu zitakuwa na mapungufu. Si ni kweli watu wa Mungu? Tukasalimiana, tukajifunza neno, itakuwa salamu zimekamilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo kifupi nataka nifundishe juu ya habari ya roho ya uharibifu na mauti. Nataka mauti na uharibifu kwa muda mchache ambao Bwana Yesu atatupatia, tujifunze kwa habari ya hiyo. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Tuishie hapo. Roho ya mauti na uharibifu nataka nizungumze. Maliza kwa kuita watu mbele niwaombee, lakini nitatamani kila mmoja asimame atamke neno kwa ajili ya haya tutakayojifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna msomaji mzuri naweza nikapata, atakuwa anasoma, si ndio? Basi tuanze somo letu. Nini maana ya roho ya mauti na uharibifu? Nini maana ya roho ya mauti na uharibifu? Ni roho ya kifo inayokuja kuondoa uhai wa mtu. Roho ya mauti na uharibifu. Tunapozungumza roho ya mauti tunamaanisha ni roho ya kifo inayokuja kuondoa uhai wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya mauti ni roho ya kifo inayokuja kuondoa uhai wa mtu. Kama unaandika, andika koma uhai wa vitu. Roho ya mauti kama tulivyozoea, licha tu ya kwamba inashughulika na roho na kuondoa roho za watu, lakini pia inashughulika kuondoa uhai wa vitu alivyo navyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna uwezekano kabisa mtu akawa na vitu lakini uhai kwenye hivyo vitu ukawa hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunasema roho ya mauti ni roho ya kifo inayokuja kuondoa uhai wa mtu, na inakuja pia kuondoa uhai wa vitu alivyo navyo. Mtu anaweza akawa na vitu, Mtu anaweza akajitahidi kukusanya vitu, lakini uhai kwenye hivyo vitu ukawa hamna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si kama unanielewa mtu wa Mungu. Anakuja tukisema roho ya mauti inaondoa uhai wa vitu, tunamaanisha vitu ulivyo navyo. Unaweza ukawa mfugaji mzuri, lakini kwenye mabanda yako roho ya mauti ikapiga na usikute uhai. Huwa nawaambia watu, kama nyinyi ni wafugaji wazuri wa kuku, unaorodheshwa chanjo zote za kuchanja wiki 4, lakini weka na maombi pia, weka na damu ya Yesu pia. Kuna Gumboro, kuna Newcastle sijui, lakini wachilia pia na damu ya Yesu, kwa sababu tunapopambana na roho ya mauti na uharibifu, hizo dawa peke yake hazitoshi. Roho ya mauti imekusudiwa kuondoa uhai wa vitu tulivyo navyo. Sawa watu wa Mungu, tunaweza tukawa tuna mahangaiko mengi, lakini shetani anasubiria. Kuna mtu mmoja alikuwa ananisimulia jana kwamba pasta, nimelima huko kwetu ni wakulima, nimelima lakini huwezi amini, kuna ng'ombe za Wasukuma zimekuja kula eka 4 za mpunga. Mambo kama haya wakati mwingine hayatokei kwa sababu yanatokea, lakini wakati mwingine kuna roho ya mauti inakuja kuondoa uhai wa vitu tulivyo navyo. Sawa watu wa Mungu. Na kuna vitu huwa havitokei bahati mbaya, sio kwamba vimetokea kwa sababu vimetokea, lakini iko roho inayopambana na hivyo vitu ili kutoa uhai wa hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama kuna mtu mmoja ananielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunafanya, roho ya mauti na uharibifu inawinda kuondoa, na mbaya zaidi, roho ya mauti na uharibifu inakuja kuondoa mpaka uhai wa kanisa. Wakati mwingine inatoa kabisa uhai wa kanisa, wakati mwingine inatoa kabisa uhai wa kwaya, inaondoa uhai wa waimbaji. Kuna ushuhuda mmoja nilikuwa nausikiliza mpaka nikachukia. Kuna mama mmoja alikuwa hapo kanisani, ni kiongozi kabisa, ni kiongozi. Sasa nisikilize, mchungaji anapambana na kanisa alikui, mchungaji anapigana na kanisa, watu wanaomba, hakuna mahali linaendelea, kwa sababu kanisa ni kama mtoto, linatakiwa likue kama mtoto anavyokuwa. Linakuwa kwaje? Hiyo ni mambo ya Mungu anafanya mwenyewe, lakini tunachoelewa sisi ni lazima likue. Sasa yule mama alikuwa mstari wa mbele kanisani. Siku moja watu wakasema hapana, hii lazima tuingie kufunga na kuomba. Walipoingia kufunga na kuomba, yule mama hakuja kanisani, lakini baadaye wanamwona mtoto mdogo wa kiume anakuja, anakimbia, anasema mchungaji, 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 sikilizeni, sikilizeni, bibi ameanguka nyumbani. Watu wameacha maombi waende wakamhudumia yule bibi nyumbani, na ni mzee kiongozi wa kanisa. Wanafika pale wanamkuta chumbani kwake amelala, wanaanza kumwombea, kumwombea, baada ghafla, wakati wanaomba, kuna chungu kikubwa ndani ya chumba cha yule bibi kikapasuka. Kilivyopasuka wakakuta ndani kuna counter book. Lile counter book kuna jina la mchungaji mpaka mshirika wa mwisho, wote walikuwa ndani ya chungu. Sasa nisikilize, baada ya kupata fomu anaulizwa ni kwa ajili ya nini? Sasa mimi ndio nilikuwa na control kanisa. Mkisema michango, mimi majina ninayo pale, naanza kuwaita fulani na fulani na fulani, msitoe mchango. Baadaye mkisema pamoja na vitu vingi tu, unaweza ukapambana kwamba si wewe una bidii, lakini yamkini kuna mtu ana control hiyo biashara. Roho ya mauti na uharibifu lengo lake ni kuondoa uhai wa vitu tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani leo utoke kidogo kuwa mtu wa lawama, lakini uingie kumtafuta Mungu. Na ndio maana Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishwa. Maana yake nini? Tujifunze silaha ama tujifunze mbinu za kivita za kimungu tutakapokuwa tukitafuta ufalme wa Mungu. Baada ya hapo twende tukashughulike na mambo yetu binafsi. Kwa nini? Mpaka tunaenda kupambana na biashara zetu na kazi zetu na tumetoka kutafuta ufalme wa Mungu, tafsiri yake tutakuwa tumefundishwa vya kutosha namna ya kuenenda katika hii dunia na namna ya kupambana na hayo. Sasa mtu ukimwambia utafute ufalme, anahisi ni kukesha kanisani toka asubuhi mpaka jioni, asubuhi labda ulifundishwa vibaya. Lakini tunapoongea namna ya kutafuta ufalme wa Mungu, tunamaanisha ni kumfanya Mungu awe mbele ya vitu vyote kabla, na kabla hujaanza chochote uanze na Mungu kwanza.
Kama tunaelewana? Kwa tunajifunza hii tafsiri ya roho ya mauti kwamba ni roho inayokuja kuondoa uhai wa mtu na uhai wa vitu alivyo navyo. Kuna watu wanahangaika kutafuta mali, na kuna watu wanapambana, na kuna wengine wako vizuri tu, lakini unaona kuna namna fulani kama uhai kwenye vitu vyao umeondolewa. Kila anajaribu kufanya, hakuna hatua zinazopigwa kwenye hili. Tuendelee mbele, naendelea kutafsiria roho ya mauti na uharibifu. Sawa, watu wa Mungu, ni roho inayokuja kuondoa uhai wa nini? Wa vitu, si ndio? Alafu roho ya mauti ni roho inayokuja kuondoa uhai wa ndoa. Roho ya mauti ina uwezo wa kuondoa uhai wa nini? Uhai wa ndoa. Na brother, sio wote wanaoachana hawapendani, na sio wote wanaoachana wamependa kuachana. Hapana, kuna wakati roho ya mauti inaingia, inaondoa uhai wa ndoa kabisa, kama vile Mungu alivyoamua kuchafua usemi wa Babeli, ana uwezo wa kuchafua usemi kwenye ndoa. Kila analoongea huyu linabadilika masikioni mwa mwenzake, ni kama kashfa, ni kama amemdharau. Hata akijitahidi kusema hapana, nilikuwa naongea kwa wema. Sasa wema gani? Kama unaelewa vizuri. Kuna kitabu fulani nilikuwa nakisoma cha pasta mmoja wa Full Gospel Yoido, iko Korea. Yule pasta amefariki sasa, alikuwa anaitwa Pastor Yonggi Cho. Na sasa ndio alikuwa na kanisa dunia nzima kubwa. Alikuwa anakalisha washirika 700 kwa wakati mmoja, kama sikosei ni 700 ama 7,000, sikumbuki. 7,000, Mungu akubariki. 7,000 alikuwa akikaa hapo. Alikuwa na wachungaji zaidi ya 700 wanaomsaidia kazi, wale wa home cell wa makanisa ya nyumbani. Yule pastor anasema siku moja alikuwa yuko chumbani anaomba kwenye chumba chake cha maombi, anamaliza anarudi kulala kwenye chumba chake cha kulala ambacho mke wake yupo. Anasema ghafla usoni niliona sura ya mke wangu imebadilika, amekuwa kama lidudu hivi, hapendezi, yani kama kitu fulani hivi kimekuja kimevaa uso wa mke wake. Sasa nisikilize, libarikiwe jina la Bwana, kwa sababu yule mtu alikuwa ameokoka na yule mtu alikuwa anamjua Mungu. Kama ile jambo lingekutana na mtu asiyejua, ile ndio inaingia ile kusema huyu mwanamke siku hizi amebadilika, anivutii kama zamani, alivyo saizi sivyo alivyokuwa zamani, siku hizi amebadilika. Lakini pastor alisema katika jina la Yesu ninaamuru kilichoingia, kilichokamata sura ya mke wangu kikaondoke katika jina la Yesu. Baada ya maombi hayo ni kama kuna kitu kikavuka hivi, mke wake akarudi kwenye sura ya kawaida. Nilikuwa nawaza kama shetani anaweza kambadilisha kamvisha mtu sura kwenye ndoa, na mtu mtu anamwambia mtu, huyu si ndio aliyekuwa anasema unampenda zamani, huyu si ndio mkishona nguo za vitenge, yeye anashona gauni, wewe shati la kitenge. Sasa siku hizi amebadilika, hayuko vile. Kwa nini? Wakati mwingine roho ya mauti na uharibifu inakuja kuondoa uhai wa ndoa.
Amen, amen.
Lakini nilikuwa nawaza kama shetani anaweza kumvalisha mtu lisura hivi, je, kwenye biashara unaweza kuwa umepanga biashara yako unachangamkia wateja karibuni, yani unaposema karibuni ndio kama lidudu fulani hivi. Unasema tumefundishwa biashara kuchangamka na kuwachekea. Sasa wewe unapocheka ndio unaonekana kama shetani, kama lidudu fulani hivi linacheka. Na ndio maana sasa leo sitaki nikuombee.
Amina.
Tuombe wote. Wala si nitasema piteni mbele. Huko uliko unajua changamoto unazozipitia. Tutaomba pamoja. Sawa watu wa Mungu, tutaomba pamoja. Sasa uhai wa ndoa huo unakatishwa na roho ya mauti na uharibifu. Kuna mtu mmoja alikuwa tunahangaika na ndoa yake. Baadaye yule mwanamke akasema, jirani ameniambia kuna mtu mbaya alikuja kwenye kuni zile wanazopikia moto. Wakati moto unawaka, kuna dawa alitupa huko anaongea. Yaani wanandoa hawa watakapokuja kula hiki chakula kinachochemka hapa juu wasielewane kabisa.
Na ikatokea hivyo. Sasa mtu wa Mungu nisikilize. Kwani tukisema tuingie kuomba faida ya nani? Faida ni ya kwetu.
Yes.
Sawa watu wa Mungu. Tunaomba kwa ajili yetu ya maisha yetu. Na wokovu hautusaidii kwa ajili ya kunena kwa lugha, unatusaidia kwa maisha ya kila siku na mahangaiko yetu. Maadui tulio nao kwenye maisha ni wengi mno. Niliwaambia watu wakati mwingine shetani hapendi hata ufuge kuku azae vifaranga viwili.
Yeah.
Hapendi kabisa, hataki. Roho ya wa uchumi ulio nao, uhai wa uchumi ulio nao unaweza ukaondolewa na roho ya mauti na uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu shetani hapendi kupiga hatua. Mimi nimeshuhudia baba zangu wengi walionitangulia, maeneo tulikuwa tunaishi, kuna nyumba flat za benki walikuwa wanaishi, lakini siku walipoondoka waliondoka hata kijiko hawajabeba. Yaani walikuja kuishi maisha ya chini. Kwa nini? Shetani ameondoa uhai wa uchumi wao. Wiki iliyopita kuna mtu mmoja alikuwa ananipatia ushuhuda wa baba yake. Alikuwa anafanya kazi BOT hapo Forest. Alijikuta yeye ndio ameandika barua ya kuresign, ya kuacha kazi BOT. Akaandika barua ya kuacha kazi, akaikabidhi kwa bosi wake, na bosi akaisaini kwa maana ya kukubali yale aliyoyaandika, kukubaliana na yeye kuacha kazi. Baada ya wiki moja, baba aliitisha kikao cha familia, anawauliza watoto wake, kinini kilichonifanya ni resign, niache kazi? Tunaelewa? Nini kilichonifanya niache kazi? Niliandikeje barua? Aliyenifanya niandike barua ni nani? Sasa hebu fikiria, roho ya uharibifu imeingia kwenye akili ya yule mzee. Roho ya mauti ya kiuchumi imeingia kwenye akili ya yule mzee, imemfanya achukue peni na karatasi aandike kitu ambacho alifikiri anakielewa. Tena anaandika, mimi fulani kwa akili zangu timamu nimekubali kuacha hii kazi. Anayepeleka baadaye anakuja kuuliza ndugu zake, kitu gani kilichonifanya niandike barua? Sasa sielewi kipi ambacho kimenifanya. Sasa hii iliyoingia ndio tunaita roho ya uharibifu. Yaani baada ya kufanya kitu inatoka. Lengo lake ni kupiga uchumi wale baba. Toka siku hiyo baba akili ikawa kama haiko vizuri. Wangapi walioathirika huku nyuma? Baba alikuwa anasomesha, baba alikuwa amepeleka watoto chuo, amepeleka watoto sekondari, na leo hawaendi tena. Roho ya uharibifu imeingia kuharibu familia. Roho ya uharibifu na mauti imeingia kuua uchumi wa yule baba. Si kama naeleweka vizuri? Imeingia kufanya nini? Kuharibu. Wewe unafikiri familia haijaharibika? Wewe unafikiri familia itasoma tena? Na unafikiri baba msongo wa mawazo utakuweje? Na kila anapokutana mtu anaambia, hivi nilianzeje kuandika barua? Nilianzeje? Sasa haya ndio yanayotokea. Moja kati ya michezo ya shetani anayofanya ni hii, ni kuua na kuharibu uhai wa uchumi alionao mtu. Nilikuwa namtia moyo mtu mmoja, ananiambia, "Pastor, sijisikii kabisa kulima, kufanya chochote, kufanya biashara sijisikii." Nikamwambia, "Sio najisikia sana, najisikia kukaa tu hivi." Nikamwambia, "Hapana, tuombe. Kuna tatizo litakuwa limeingia hapa. Na baada ya maombi haya wewe ndio ukachukua hatua ya kuanza kufanya kazi." Yaani inakuja tu kuua uhai wa uchumi alionao mtu. Inakuja kuua uhai wa vitu alivyo navyo mtu. Kama tutakosa wanaojua kuomba, kama tutakosa waombaji, hizi roho zitapiga kanisa sana.
Amen.
Na zitapiga watu sana sana, zitapiga. Oh, 2024 nataka kununua uwanja tena, mweza kuna sasa, nilikosea kidogo mwaka huu. Yani ni watu wazuri kwa mipango, lakini hawatekelezi hata moja. Kule kwetu anasema nikilima tu mwaka huu ninanunua uwanja. Akishalima akivuna vikisha vyote, na wewe uwanja vipi? Sasa mwaka huu tena, yani anakuwa ni mpangaji mzuri. Roho ya mauti na uharibifu imekuja kuondoa uhai wa mipango.
Amen.
Barikiwe mtumishi.
Uhai wa mipango, mipango Hakuna uhai.
Amina.
Mwaka huu Mungu akinisaidia, na hao watu sio kama wakamatagi hela. Yaani naoongelea hapa ni watu wanaoshika pesa, na akikwambia anataka kununua uwanja, wala huwezi kumuuliza ununue uwanja una nini. Yaani na anakwambia kabisa nikifanya hapa, na wewe mwenyewe kwa jicho lako unaona, unamwambia ah, kweli bwana, kwa namna unavyoenda wewe utanunua uwanja. Baadaye kabisa hiyo mipango, kuna vitu vilitokea, ila mwaka huu yani ni mpangaji mzuri.
Amina.
Nashukuru Mungu, nguruwe wangu amezaa mtoto 12, kumbe mauti imeingia kwenye banda la nguruwe. Unakuja kuangalia,
Maziwa yato.
unaanza kwenye cha kwanza chali, baada ya masaa mawili cha tatu, cha nne, mwisho 12 vyote vimelala. Mauti imepiga nguruwe wote.
Amina. Amina.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nasema mauti ina uwezo wa kuingia zizini. Mauti ina uwezo wa kuingia dukani. Dukani ina uwezo wa kuingia na ikafanya uharibifu dukani. Sio, umeelewa vizuri?
Amina.
Roho ya mauti ina uwezo wa kuingia nyumbani. Sawa, watu wa Mungu.
Amina.
Nafupisha fupisha hivi ili nijaribu kuelezea vitu vyote.
Amina.
Ina uwezo wa kuingia dukani, ina uwezo wa kukaa njiani, ina uwezo wa kukaa shambani. Sawa, watu wa Mungu.
Amina.
Nilikuwa ya maombi hayo, akaniambia maharage yamezaa, yaliacha kufa, yamestawi vizuri. Roho ya mauti iliamua kupiga maharage. Lengo lake nini? Usifike mahali popote kama mtoto wa Mungu. Na kazi ya mahali hapa, si unajua inakutegemea.
Amina.
Shetani anajua ukifanikiwa kuna mambo yatafanyaje?
Yataenda.
Yataenda. Kitabu cha Yeremia 9:21.
Ingia majumbani mwetu,
Imeingia majumbani mwetu, alafu
ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje
ipate kuwakatilia mbali watoto walio
na vijana katika njia kuu.
na vijana katika njia kuu. Waweza kuketi au namna unavyoweza kuitambua. Sawa, watu wa Mungu, namna
Amina. Mtambo.
unavyoweza kuitambua. Namba moja, huzuni. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huzuni inaweza kuwa ni kiashiria namba moja. Nilikutana na mama mmoja, nilikuwa nanunua nguo hapo Mwanjelwa. Kwenye kile kibanda kuna mama mmoja alikuwepo pale na mwenzake. Akawa pale analia, analia. Namuuliza mama kuna nini? Anasema unajua nafsi yangu imekosa amani. Alikuwa amepoteza ndugu yake. Sasa nilikuwa najisikia huzuni, naingia kuomba lakini sielewi, ila najisikia tu huzuni, ila nilikuwa sielewi. Kwa kuna wakati mwingine kuna ile huzuni sio ya kawaida, ni kiashiria cha roho ya mauti. Sio kama umeelewa vizuri. Ngoja nikueleze vizuri kupitia maandiko haya. Wakorinto wa pili sura ya 7:10. Rehemu. Baada ya kufanya toba ya kueleweka. Kwa nini toba?